Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipigia mfano dunia mfano duni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda katika soko la wanyama. Mtume akakuta mbuzi, mtoto wa mbuzi amekufa na sikio moja hana. Mtoto wa mbuzi amekufa na hana sikio moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashika sikio lile jingine, akawaambia masahaba, ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirham, nani katika nyinyi anapenda kuwa na mtoto huu ya mbuzi kwa dirham moja? Ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirham. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamwambia, ma nuhibbu an yakuna hadha lana bishay'in, hatupendi kuwa na huyu mnyama huyu mbuzi huyu ambaye hana thamani yoyote, hatutaki hata kwa dirham, hatumpendi. Kwanza hana sikio, kama angekuwa hai pia ni aibu kwetu kununua mnyama ambaye hana sikio, lakini pia ni maiti, ameshafariki, hana thamani yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, wallahi la dunya ahwanu ala Allahi min hadha alaikum, dunia ni tevu, dunia ni duni kwa Allah kuliko mbuzi huyu kwenu nyinyi. Wallah, Mtume anapa, wallahi la dunya ahwanu ala Allahi min hadha alaikum, dunia ni duni sana, dunia ni duni sana kwa Allah kuliko mbuzi huyu kwenu nyinyi. Nyinyi si mnamuona huyu hana thamani, basi ndiyo dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala haina thamani kama asivyo na thamani mbuzi huyu aliyekufa. Hakadha dunia, ndugu zangu Waislamu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Ni shinikizo la Allah subhanahu wa ta'ala kila Muislamu aiweke dunia nyuma, aweke mbele yake akhira. Ndugu zangu Waislamu, kila siku tunawazika ndugu zetu Waislamu. Tujue kwamba na sisi tuna siku zetu. Kwa nini tunaipapia dunia, hatupapii akhira ambayo ndiyo albaqiya? Akhira ndiyo albaqiya. Wa innal akhirata lahiya alhayawan law kanu ya'lamun. Akhira ndiyo uhai wa milele. Lau wangekuwa wanajua wangeitanguliza akhira kuliko dunia.